Yaani mimi nilikuwa na upwiro jamani. Yaani nilikuwa sijakutana na mume wangu kama miezi 3 hivi. Alikuwa amesafiri. Ndio siku hiyo amerudi tu, akapitiliza huko, sijui dukani, sijui wapi, na baba mkwe alikuwa amekaa hapo. Sasa kumwangalia baba mkwe, mwili wangu unasisimka kabisa, na baba mkwe wangu ni handsome. Baadaye kaamka kaniambia naomba uniletee maji chumbani mkwe. Huko ananikonyeza. Alivyokuwa ananikonyeza ndo kabisa alikuwa ananivuruga. Sasa mimi mtu mzima nikawa naelewa kabisa kama baba mkwe anataka nini. Nikaamka zangu haraka haraka, sikuchukua raundi. Nikaenda kuchukua maji. Huku nimeanza kuloa kabisa.
Kwa baba mkwe.
Alivyonikonyeza tu vile, Mungu wangu, nikaanza kabisa hata kuloa. Nimefika chumbani nikakuta mtu tayari kavua nguo. Mwili ukasisimka kabisa maradufu jamani, na mzigo wake ulivyokuwa mkubwa baba mkwe jamani.
Habari yako mpenzi mfuatiliaji unayesikiliza matukio na mikasa mbalimbali. Leo tupo na Bi Aisha. Amepitia visa vingi sana, lakini moja ya visa ambavyo amepitia ni pamoja na kutoka kimahusiano na mtu ambaye alikuwa azanii. Kwa nini alitoka naye? Hiyo imekuwa ni gumzo sana kwake na amekuwa akijutia. Leo tutakwenda kushare naye story kujua kwa nini aliamua kufanya hivyo na baada ya hivyo ilikuwaje. Utakwenda kumsikia mwenyewe. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Naona uko vizuri leo.
Kawaida tu.
Tofauti na jana, leo uko vizuri. Hebu tuambie kwa nini umechangamka sana leo?
Najisikia tu kuchangamka.
Ehe. Umechangamka.
Nimechangamka tu.
Toto shente shente. Shavu. Hebu kwanza kabla tujaenda kwenye kutusimulia kidogo ilikuwaje matukio ambayo umepitia, ni matukio ya kushente. Hivi kwa nini ukifikia umri fulani wanawake wanakuwa wanasumbua sana?
Usizungumzie tu wanawake, hata wanaume mnakuwa mnasumbua, kwa sababu kila mtu hiyo stage lazima aipitie.
Wanaume upataji wa vishori vibinti nakuwa ni nadra sana, lakini wanawake yani kila nani Ali kapita, Juma kabamiza, nani Kevi yani unakuta yani mageto yote yani. Kwa nini hiyo stage?
Stage inasumbua tu na inakuja tu, unakuta tu hali imekujia tu, yani wewe ndo unatamani kufanya hivyo vitu.
Ehe, hapo tuzungumzie kipindi hicho, wewe ndo tayari yani umefikia kwenye hiyo hali yani ndo umevunja, mnaita ungo eh? Ehe, umevunja lile dishi yani ilikuwaje?
Kwa upande wangu mimi nimesumbua. Nimesumbua kwa mimi ninavyoona nimesumbua sana. Kwa sababu nilivyovunja tu ungo, yani nikaa kama nimepagawa, nimetiwa sijui mapilipili kichwani humu ya kunivuruga.
Mapepo yani.
Yani sielewi. Kila atakayenitongoza sichukui raundi.
Twende.
Twende. Kila atakayenitongoza sichukui raundi na siangalii hela, ukinipa hela haya, usiponipa haya. Mimi naangalia tu nimelizikaje.
Hebu tuzungumzie hatua ile ambayo wanasema mwanamke msafi, huyu mwanamke msafi, sababu sisi tuna kawaida kale kadem kachafu kachafu. Kwanza kujitambua ni kipindi gani wewe ukaanza kujitambua hata utanashati nini, kubadilisha badilisha tu dela nini, mambo fulani ya
Yaani hayo mambo ukishavunja ungo vile. Yaani tu wewe mwenyewe hiyo kitu inakuja automatically, unaanza kujikuta yani unapenda usafi, kuoga oga hivi, unakuta unaanza kununua vinguo nguo na unaoga mara tatu, unaoga mara tatu kwa siku mwanamke. Yaani unakuta tu unajisikia tu kuwa msafi.
anytime bafuni.
Kwa hiyo kuna kwenye kunakuwa kusafi, ndio maana wanaume wanapenda kusema yule demu msafi. Kama ni mchafu wanaongea mchafu, kwa sababu ile hali lazima uwe msafi tu. Kama ni mchafu basi ni asili yako.
Unapozungumzia usafi, wanaume wengi wanaamini kwamba nyasi nyasi zikiotaota yani unakuta mara vijiti vijiti nini virefu refu. Hiyo ndo hali mojawapo ambayo inasababisha uchafu. Au uchafu unatazamwa kivipi kwa mwanamke mpaka wanasema ni mchafu?
Uchafu kuna hiyo kama uliozungumzia kwamba sehemu za siri kutokunyolewa, inatakiwa mwanamke muda wote kuwe safi. Kama unajua wewe saizi nimeshakuwa binti, muda wote naweza nikawa natumika. Natakiwa muda wote kuwe safi. Kingine nguo za ndani. Wanawake wengi nguo za ndani hazifui mara kwa mara. Mwanamke inatakiwa nguo ya ndani usikae nayo ndani ya siku moja, inatakiwa unabadilisha hata mara mbili mara tatu. Ndio usafi wenyewe.
Okay. Katika ukuaji wako ulipobadilika kuwa msafi, umenielewa?
Kuna siku ambapo labda ukasahau labda kuchamba nini, chupi ikabakiwa na tunaita kipome. Vitu hivyo amazing, mtazamaji anavifahamu. Yani mazingira fulani ya haja kubwa yanabaki kwenye chupi au kunakuwa na ukakasi. Hujai kubakisha kidogo
Hiyo inatokea tu bahati mbaya.
automatic.
Sio kwamba unakuwa umezamiria. Unajikuta tu yani siku hiyo labda umeamka vibaya. Unajisahau kufanya hivyo vitu. Kwa lazima tu hiyo, sio kwamba mtu asije akakudanganya kwamba haijai kutokea. Inatokea ni bahati mbaya, lakini sio mtu anakuwa amezamiria.
Inakuwa bahati mbaya kabisa.
Bahati mbaya hiyo.
Kwako sasa unakumbuka wapi ilitokea, ilikuwaje?
Mimi ilinitokea kipindi hicho ndo naanza anza mambo yangu haya. Ndo ilinitokea siku hiyo nilikuwa najisikia vibaya kweli yani. Nikaenda zangu msalani nikajisaidia, kujisaidia huko. Yani siku hiyo nikawa najisikia sijisikii kufanya chochote. Kwa nikavaa tu nikaona acha nivae tu nguo, kwani naenda wapi?
Ya ndani.
Naenda kulala tu mpaka nianze kujichamba, nachukua muda sana. Sasa sikujua kama siku hiyo yenyewe ndo naitwa sasa na mtu wangu.
Mambo haya.
Kwa nikaitwa bwana, na siku hiyo nikamwambia najisikia vibaya, akaniambia mimi sitaki kuelewa, nachotaka mimi uje. Na nilivyochoka sikunawa, sikufanyeje, sikufanya nini, nikaenda hivyo, nikajibeba bila kujua kwamba
Chap chap. Na mwanaume ukimpenda, yani hata akisema saa 8.
yani hata angesema saa 10 za usiku ningeenda.
Mimi bwana si njoo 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 njoo.
Mapenzi lazima uende.
Hizo ndo naaminia hizo.
Kwa mimi nikajibeba kwa sababu nampenda, nikajibeba hivyo hivyo. Kwa sababu ni mtu wangu, hata hicho kipome hata sikujua kama kipo. Kwa mimi nikaenda tu. Ndo kufika kule tunaanza mambo yetu.
Mambo kakuta hivi aliona yeye au ilikuwaje? Hebu
Hamna kuiona yeye. Yaani mimi tu nilianza kujishtukia kwanza kabla hajanivua yeye, maana wanaume wenyewe ndo mnaanzaga kutuvua nguo.
Chui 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 chui.
Ila sasa ananivua mimi sielewi. Yaani nimezama, nipo sehemu nyingine kabisa.
Hapo umejisahau tayari kwamba mazingira huko hayakukaa vizuri au mwenyewe ulikuwa hujaona.
Nimejisahau. Mimi nilisahau kabisa, yani nilikuwa hata sina wazo. Kwa sikuelewa kwamba huku kuna uchafu umebaki, sikuelewa. Maana hata kujichamba sikujichamba, wala huku kujisuuza sikujisuuza. Kwa mimi nipo mbali, mwenzangu anajitahidi kunivua nguo. Alichokutana nacho.
Hivi tuzungumzie wanaume, utofauti katika kumwingilia mwanaume umetofautiana au wote uko sawa?
Kuna wengine wametofautiana, sio kila mtu. Kuna mwingine, kila mtu ana staili yake. Ndio maana hata wanawake wana staili nyingi, wengine wanasifiwa sijui kuchuma mchicha, sijui.
Za wengine kifo cha mende, hizo ndo naaminia
Kila mtu ana staili yake. Kwa hata wanaume na wenyewe, kila mwanaume ana staili yake. Kuna mwingine unakuta amekuanza hivi, amekuandaa, kuna wengine hawakuandai. Kwa kuna wanaume kila mtu ana staili yake ya mapenzi.
Wengine
Wengine ndio hivyo, ukifika tu yani hataki kuuliza huyo.
chui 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 chui, wazungu wazungu.
Kwa ndio hivyo, kila mwanaume ana staili yake. Kwa mimi mwenyewe mwanaume wangu alikuwa na staili yake binafsi.
Top top. Ila mpaka unamwaminia.
Anakuandaa, mimi tunapenda niandae.
Lakini sasa inakuwa ile uzoefu sasa unakuwa umechoka. Unajua ile kwenye ndoa unakuwa umechoka, yani tofauti. Kwa nini mapenzi mara kwanza yanakuwa matamu lakini baadaye yanakuwa yamezoeleka? Kwa nini?
Kuna kuchokana. Ndio kama ile unakula chakula, ndio maana wanakuambia kabisa huwezi kula maharage kila siku.
Kwa unashauri kwamba mwanaume ndakiwa na
Yaani mnakuwa mmezoeana hadi mmechokana. Maana unakuta hamna kipya sasa mule. Kipya hakipo. Ni vile vile mnavyofanya, hata wewe unachoka. Ndio maana mwanzoni kunakuwa na amsha amsha, huku mbele ndo mnaanza kupoa.
Mtazamaji, utazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo wewe mapenzi yako, lakini kama kuna tofauti, kama na hapa kuna tofauti na story au una tofauti ya kimaisha, utadondosha comment, lakini kuna namba pia vile vile ya kuchangia media yetu kutusapoti. Jamani, tunahitaji support yenu.
1000, 500, 200 unatuma kupitia namba ya kuchangia tu media yetu tu, na sio wenyewe tunahitaji angalau tusogee mbele tukue, kulingana na hizi story ambazo unazipata moja kwa moja kupitia channel yetu. Tunafanya juu chini kwa ajili ya kunogesha, kufurahisha vile vile na kukuburudisha, lakini vile vile na kukuelimisha kuhusiana na mambo ambayo yako kwenye jamii. Usifikiri ni peke yako, lakini mambo huwa yanafanana. Ilikuwaje sasa? Turudi kwenye story ambapo mwamba sasa akaja kugundua tang tang na ulijueje kama amegundua?
Mimi niliona amegundua, maana tu nikaona mudi yote amekata. Afu ananiambia wewe mbona leo upo hivyo? Naambia nipoje? Hakutaka kuniambia. Akaambia tu nenda tu kajiangalie mwenyewe. Mimi leo sikuelewi.
Kalikuwa kakushente nini?
Alafu nilikuazika mtu umeshajiandaa, yani upo wapi, uko mbali, unawaza vitu vingine, mtu anakuambia hivyo. Yani kitu kibaya sana ni mtu amekuandaa tayari, unajiandaa kufanya kitu fulani afu anakukatisha. Kwa mimi ikabidi niamke tu. Na nikamuuliza kuna nini? Kwani kuna tatizo gani? Mimi nipo sawa. Akaniambia hamna. Nenda tu kajiangalie mwenyewe huko bafuni.
Hapo hapo tena umegusa swali lingine. Hivi mwanamke ukishaandaliwa nini kila kitu wewe tayari kwa mapokezi, alafu mwamba anasema mimi bwana, mimi sitaki bwana, mimi nilikuwa na kutesti. Hebu vipi shei kukukuta hiyo?
Mara nyingi sana hii ndio ikawa kama mara ya tatu sijui. Yani ni mbaya sana.
Mingunga mingungu na mingunga.
Yani mtu ameshakuandaa yani ushapaa kabisa, uelewi uko dunia gani, afu mtu
Umezama. Upo Ulaya, upo Ulaya. Uko Ulaya kuna maua maua, alafu nakuta Arabia bwana.
anakuambia nimegairi, nenda.
Hebu inakuwaje hiyo? Inakuwaje?
Yani sielewi mtu anakuwa amepanga nini. Sio amepanga tu kudhalilisha, sio inakueje. Lakini mimi kwa mimi najisikia vibaya sana. Bora mtu niambie tusifanye kabisa. Ila sio niandae kabisa. Yaani tumefika kabisa uwanjani kabisa tokea kucheza mechi unaanza kuniambia.
Hiyo mechi hiyo refa nataka kupuliza.
Unaanza mpira umegairishwa.
Hiyo noma hiyo.
Mimi siamini kabisa mambo.
Uamini.
Siamini mambo kama haya.
Okay, haya tuzungumzie sasa hapo. The way ambavyo malavidavi, jinsi ambavyo miemko inakuwa. Kwa mfano wewe kama wewe kwanza, mpenzi wako ilikuwaje mpaka mlikutana naye?
Mpenzi wangu bwana, tulivyokutana kutana kimaswaibu swaibu. Maana mimi nilikuwa nazungusha barafu. Nazungusha barafu. Sasa nikashangaa amekuwa mteja wangu. Yaani mwanaume, nikashangaa kwanza mwanaume eti anapenda sana barafu.
Barafu.
Kesho nataka uniletee za 1000. Nikajua mara mteja mwenyewe huyu.
Akasema huyu si ndo mwenyewe barafu zinaisha haraka kwake.
Kesho tena niletee. Niletee, niletee, kaanza niletee hata nyumbani. Kawa kanaeka oda kabisa. Ndio tulivyoanza hivyo, kaanza mimi sijui tangia nimekuona unauza barafu, usifikiri nanunua zile barafu.
Sipendi, sijioni mtoto swag.
Sijioni, sielewi mimi kwako, na kujikuta tu nakula barafu.
Hiyo hiyo mtazamaji, hiyo ya moto, hiyo ya moto hiyo. Alafu wanaume wengi wapo design hiyo, yani kusingizia tu kwamba hivyo kama anauza mgawa basi utakuta vijana kibao, yani wanakula vyakula wa jioni, mara niongeze pleti hivyo, ameshiba lakini ataenda kula tu. Mtazamaji unaifuatilia, nikukumbushe tu unaweza ukachangia media yetu, tunahitaji support kutoka kwako. Kuna namba ya M-Pesa unaiona hapo, unachangia chochote, iwe 500, 1000, 2000 kwa ajili ya kusupport story, matukio na mikasa mbalimbali, unachangia. Ehe, hapo sasa barafu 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 kaanza kumletea mpaka geto kwa mwamba.
Mimi nikaanza siogopi sasa, mteja wangu wa kila siku. Napeleka barafu, napeleka barafu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu ndo akatupia swaga, mimi nakuelewa sijui. Akataka na mzigo siku hiyo hiyo. Nikamwambia hamna, haiwezekani. Mimi na ndo kwanza tumejuana sasa hivi. Tuanze kuingiliana tena kimwili, haiwezekani.